Mimi namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, na sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni jukumu letu kwa mujibu wa sheria yetu kuhudhuria vikao kama hivi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunasajili vyama vya siasa, na unaposajili unakuwa kama mzazi, unaumba hivi vyama viweze kufanya shughuli za kisiasa hapa nchini. Ukishasajili unasimamia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Sasa unaposimamia ndio unakuwa mlezi, mzazi alafu mlezi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mlezi ambaye anapenda mtoto asiyetii taratibu za nyumbani. Kwa hiyo na sisi huwa tunapenda sana vyama vya siasa hivi 19 ikiwemo Chadema viheshimu sheria ya vyama vya siasa, viheshimu katiba yake, viheshimu kanuni zake na viheshimu sheria za nchi. Hatupendi watoto watukutu. Ukiwa watukutu na sisi tunakuwa wakali. Kwa hiyo tunaomba sana waheshimiwa kwamba tuendelee kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, tuendelee kuheshimu sheria za nchi, tuendelee kuheshimu, muendelee kuheshimu katiba yenu.
Kwa wajumbe wa mkutano mkuu, na kipekee ni muadresi ndugu yetu kutoka msajili wa vyama vya siasa, ndugu yetu Nyaishoza. Leo ni hitimisho ama ni kilele cha kazi kubwa iliyofanywa kwa miaka miwili ya uchaguzi ndani ya chama chetu. Na nimwambie tu ukweli kwa nia njema, tulikuwa tunapata wakati mgumu na kukwazika sana unapotuandikia barua kama vile sisi ni chama cha utani utani fulani, kama vile sisi hatuielewi katiba ya nchi, kama vile sisi hatuielewi katiba yetu, kama vile sisi hatuna uwezo wa kujiongoza. Tulikuwa tunakwazika kwa kweli. Nikikwambia tulikuwa tunasherekea nitakudanganya, tumekwazika sana. Lakini vile vile tumekuelewa, au sio jamani? Tunaelewa mazingira ya kisiasa ambayo nchi yetu inapitia. Tunaweza tukatoa shutuma kwa viongozi baadhi, kumbe nao wanafanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi. Lakini nikwambie ndugu yetu Shozi Naihoza, Chadema ni chama ambacho tuliamua kwa makusudi kabisa kwamba chama kisiendelee kuwa chama cha wa viongozi, chama kiwe cha wanachama. Na tukasema ili chama hiki kiwe cha wanachama katika mazingira ambayo msajili unajua tumekatazwa kufanya hata mikutano ya hadhara. Hivyo vyama unavyodai mnavilea vipi wakati mviruhusu kufanya kazi za siasa? Nikwambie ukweli ndugu yangu msajili, waambie na wenzako, mwambie Jaji Mutungi, iambie serikali, ofisi yenu hailei vyama vya siasa, ofisi yenu inadumaza vyama vya siasa. Kazi ya siasa ni wito.
wala sio ajira. Haya maelfu ya watu naona mahali hapa, hakuna anayelipwa mshahara. Hawa wanajitolea muda wao kujenga demokrasia na mapenzi na maridhiano mema katika nchi yetu. Hawa ni wazalendo wa kweli. Kuna wenzetu wanakimbilia vyama vingine ili wakapate ajira. Huku ukikimbilia Chadema unakuja kupata maumivu. Sasa sisi tunafanya kazi hii kwa ajili ya taifa letu. Vyama wenzetu ambao wako mahali hapa ni wachache sana wameweza kufanya wajibu wao wa kisiasa kwa miaka hii minne. Lakini bado mtawaandikia barua, mnataka mikutano mikuu, mnataka vikao vya chama, mmejipa hata mamlaka ya kudai kushiriki vikao kwa kulazimisha. Hii sio demokrasia. Mnaumiza vyama. Mimi na dedicate mkutano huu kwenye misingi ambayo baba wa taifa alisimamia nchi hii wakati tunadai uhuru. Freedom, unity and dignity. Yaani uhuru, umoja na utu. Tuachieni taifa hili liwe na raia wanaopendana na kuheshimiana kwa mapenzi, sio kwa hofu. Tunataka uhuru. Nilivyokwenda Mwanza kwenye miaka 58 ya uhuru wa nchi hii, mimi binafsi kama Mbowe nilizaliwa mwaka 61. Kwa hiyo ukitaka kujua umri wa uhuru wa nchi, angalia umri wa Mbowe. Nimekuwa mtu mzima, nimesoma na watoto na wajukuu wako njiani. Lakini kipekee sana ndugu wajumbe, nilibatizwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61, siku ya uhuru. Ndio wazazi wangu waliamua kunibatiza na ndio sababu nikaitwa free man, yani mtu huru. Ile spirit ya wazazi wangu ndio naendelea kuishi leo, kwa sababu uhuru wa kweli bado sijauona katika nchi hii. Kwa hiyo viongozi wenzangu wote hawa, ndugu yetu msajili, kawaambie wenzako, tumieni nafasi zenu na mamlaka zenu kujenga maridhiano ya taifa, kujenga misingi ya haki kwa wote. Wasiwepo raia ambao ni daraja la kwanza na wakawepo raia ambao ni daraja la pili. Potential ya nchi yetu ni kubwa sana, ndugu viongozi. Nilisema jana kwenye baraza kuu, nilipolazimika kuzungumza Mwanza, pengine kuna watu walitegemea Mbowe atasimama pale, maana rais amekaa nyuma yako hapa Si unaelewa inavyokuwa manake? Alafu ametoka kupewa heshima zote za kijeshi, ndio kamanda mkuu, wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama walikuwa wamekaa nyuma yangu. Sasa pale unatakiwa useme neno. Unaweza kuta unasifu tu. Sasa kila aliyetangulia alisifu. Peoples. Mimi sikutumwa kusifu. Lakini sikutumwa kusifu kwa sababu ya ninachokiamini. Naomba ili niliweke wazi. Kwenye imani yangu na nina hakika spirit inayoijenga kwenye chama hiki, hakuna kitu chenye thamani Kuliko uhuru wetu. Hakuna kitu chenye thamani kuliko umoja wetu. Hakuna kitu chenye thamani kuliko utu wetu. Kiongozi yeyote au mtawala yeyote ambaye hajatambua ulazima wa uhuru wetu, hajatambua ulazima wa umoja wetu, na hajatambua ulazima wa utu wetu, hata akifanya kitu gani cha ukubwa kiasi gani, siwezi kumpongeza, kwa sababu primary umoja wetu, utu wetu na uhuru wetu ndio kitu kilichofanya tukatafuta uhuru wa nchi hii miaka 58 iliyopita. Tunaambia Magufuli, hatuko Chadema kwa ajili tunataka kumng'oa madarakani kabla ya uchaguzi mkuu, lakini hatuko tayari kuona nchi hii inaendelea kuendeshwa katika misingi ya kubaguana. Kwa hiyo nilichagua kutokumsifu kwa sababu tunaamini katika maendeleo ya watu, tunaamini katika maendeleo ya maisha ya watu wetu kuliko maendeleo ya vitu. Sasa priority zetu haziko kwenye barabara wala haziko kwenye ndege, ziko kwenye maisha ya watu wetu, na maisha ya watu wetu ni uhuru wao, maisha ya watu wetu ni furaha katika familia zao. Uhuru wa watu wetu ni uhuru wao wa chaguo, wawe chama gani, wawe na imani gani, wafanye kazi gani. Hatuwezi kuendelea kujenga